Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha moto ya Thermomix TM31, ni muhimu kujiandaa vizuri. Hakikisha una vifaa vyote vinavyohitajika, ikiwa ni pamoja na zana za kufungua, motor mpya na maelezo ya mwongozo wa mtengenezaji. Kwanza, tunapendekeza kufanya uchunguzi wa bure wa mashine yako ili kubaini kama kweli motor inahitaji kubadilishwa. Unaweza kuangalia kwa makini kama kuna sauti zisizo za kawaida au alama za uharibifu. Hatua ya kwanza ni kuondoa mashine kutoka kwenye umeme. Hii ni hatua muhimu kwa usalama wako. Kisha, tumia screwdriver kufungua sehemu za nyuma za Thermomix. Hakikisha unahifadhi visanduku vyote na screws mahali salama ili usipoteze. Baada ya kufungua, utapata motor iliyoharibika. Kabla ya kuondoa motor hii, angalia jinsi ilivyohifadhiwa. Picha au video ya awali inaweza kusaidia katika hatua hii. Ondoa wires zinazounganisha motor kwa makini. Usisahau kuchukua picha za uhusiano wa wires ili uweze kuziunganisha kwa usahihi baadaye. Hakikisha unachukua hatua zote kwa makini ili kuepuka kuharibu sehemu nyingine za mashine. Baada ya kuondoa motor, sasa unaweza kufunga motor mpya. Hakikisha inakaa vizuri na uunganishe wires kama vile zilivyokuwa awali. Kwa mara nyingine, picha zilizochukuliwa awali zinaweza kusaidia katika hatua hii. Baada ya kufunga motor mpya, sasa ni wakati wa kufunga sehemu za nyuma za mashine. Hakikisha umeweka screws zote mahali pake na kuziimarisha vizuri. Baada ya kukamilisha mchakato wa ufungaji, ni muhimu kufanya majaribio. Unganisha mashine kwenye umeme na jaribu kuendesha. Hakikisha motor inafanya kazi vizuri bila kelele au matatizo mengine. Ikiwa unakutana na matatizo yoyote, usisite kuwasiliana na huduma ya wateja au kutafuta msaada wa kitaalamu.